Vizuri, tuko vizuri. Mheshimiwa mabalozi, nashukuru. Kikao kimekamilika, au sio? Public trial, mahakama ya hadhara, public trial, tutakutania hadharani. Baba, shikamoo. Salamu ya papa. Tuko vizuri, tuko vizuri. Wanayataka watayapata, na mzigo ni huu, mzigo ni huu, mzigo ni huu. Wanayataka, eh? Wanayataka watayapata.
Hey, Ronnie.
Generali,
Yeah.
I have been reading the trial of Jomo Kenyatta. We should get some scribe to start taking notes on what is going on here.
Okay, I don't know whether I can give you this one.
Then you bring it to Ukonga Maximum Security Prison.
I was there last week. I wasn't allowed in, but I'll try again this weekend.
Oh, try again.
Okay.
Try again.
Kufikishwa katika mahakama ya wazi kwa Tundu Lissu leo kunatokana na mashtaka hayo yanayomkabili awali kusomwa kwa njia ya mtandao, hatua iliyopingwa na jopo la wanasheria pamoja na mtuhumiwa mwenyewe kutoafiki utaratibu huo na kuiomba mahakama kuendesha shauri hiyo kwa uwazi, huku mtuhumiwa akifikishwa mahakamani. Katika shtaka la kwanza la uhaini linalomkabili Tundu Lissu linadaiwa kutendwa Aprili 3 jijini Dar es Salaam, ambapo kwa nia ya uchochezi alitoa tamko la kushawishi umma kuzuia uchaguzi mkuu wa Oktoba 2025 kwa kutamka maneno yanayoashiria kuchochea uasi. Shtaka la pili lililosomwa mbele ya hakimu mfawidhi Franco Kiswaga ya kuchapisha taarifa za uongo kinyume cha sheria mtandaoni ya makosa ya kimtandao namba 14 ya mwaka 2015 kifungu cha 16. Mashtaka hayo yanadaiwa kutendwa jijini Dar es Salaam kwa kutoa taarifa za uongo kuwa uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 wagombea wa Chadema walienguliwa kwa maelekezo ya kiongozi wa nchi, wakati akijua maneno hayo ya uongo na upotoshaji kwa umma. Shitaka la pili pia linalomkabili ni kutoa taarifa kuwa polisi hutumika kuiba kura wakiwa na vibegi, taarifa ambayo pia ni upotoshaji kwa mujibu wa sheria ya mtandao.
Upande wa utetezi, kwa upande wetu sisi tumesema kwamba tutatoa orodha ya mashahidi wetu na namna na nyaraka tutakazozitumia pindi pale baada ya upelelezi, upande wa mashtaka utakapomaliza kesi yake, na kama kutoonekana mshtakiwa na kesi ya kujibu, basi tutaweza kuieleza mahakama tuna mashahidi wangapi na vielelezo vipi ambavyo tutavitumia, vielelezo vingapi ambavyo tutavitumia. Kwa hiyo baada ya hapo hakimu ameahirisha shauri hili mpaka vile vile tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2025, unadhani utakuwa ni muda wa saa 3 asubuhi.
Kesi imepika pazuri, kesi imeiva, kama ni jipu lishaiva, inaweza ni kulitumbua tu. Kwa hiyo tunasubiri tuanze kusikiza kesi, walete mashahidi, tuwahoji mashahidi na wenyewe wajitetee, tujue kama ni taarifa ya kweli au ya uongo.
Tous concernés puisqu'il est question de la démocratie et c'est pour cette raison que nous tenons à venir absolument prendre part à ce procès.
Sisi tunazingatia sana misingi fulani fulani ya demokrasia na uhuru wa mawazo, na kila inapotokea kwamba kuna kesi kama hii tunajua kwamba ni jambo linatuhusu sisi sote.
La démocratie, c'est pas un luxe, c'est une nécessité absolue.
Demokrasia siyo anasa, ni hitaji muhimu kabisa katika maisha ya watu.
Sans démocratie, sans liberté, le développement ne serait qu'une illusion.
Bila demokrasia na bila uhuru, hii kuzungumza juu ya maendeleo itakuwa ni ndoto za mchana.
Et lorsqu'on est originaire de l'Afrique de l'Est, Afrique australe, on se doit, en tout cas ça devient une nécessité d'être solidaire.
Et donc nous sommes venus pour exprimer notre